Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafutia tumekutana kwenye habari zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea ile video ya kwake ALIKIBA, kipande kidogo ambacho ameweza kukipost kwenye page yake ya Instagram, lakini pia kwenye akaunti yake ya YouTube ameweza kuiweka, na ngoma inaitwa Mahaba. Imeweza kusifiwa na Mwijaku sana, kusifiwa mno, kwamba ni ngoma ambayo kikweli ni nzuri, na akasema kwamba mwanaume ni mmoja tu ambaye ni ALIKIBA katika nchi hii ya Tanzania, wengine wote ni vibaraka na vijakazi vya ALIKIBA. Lakini pia mimi nikasema ni katika wanaume ambao Mwijaku amewataja, basi na mimi pia nipo kwenye hilo kundi la wanaume. Mimi na ALIKIBA tutakuwa ndo wanaume tu. Kama Mwijaku amejikataa, basi amejikataa yeye mwenyewe. Sasa waja bana hapa wameweza kumshambulia ALIKIBA, yule mtu ambaye amemfanyia makeup. Kwa kweli wanasema kwamba ALIKIBA amemkosea sana kwenye upande wa makeup. Mmojawapo ni Liza Kraski, kuna Nifa, kuna Ima, kuna Busy Brown na wengine wengi wamejitokeza hapa wakimkosoa mtu ambaye aliyemtengeneza ALIKIBA, aliyemtengenezea makeup. Ameonekana ni mtu yani usoni amepauka sana, lakini wanamwambia wengine wale wataalamu wa makeup wanasema kwamba ni bora angefanyiwa mwili wote hadi kwenye kifua nini kila sehemu, ili akaweza kufanania na rangi moja. Lakini ukiangalia kwenye hii video, hichi kipande ambacho kinaonekana cha kwake ALIKIBA, yani usoni kama vile akajipapika, yani kajiwekea, akawekewa makeup nyingi sana, lakini sehemu nyingine inaonekana yani hafanani na rangi ya ngozi sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wamekuja hapa kwanza kumlaumu alimfanyia hivi ALIKIBA, wanasema jamani akamatwe popote alipo, atafutwe, kama ni pesa tutachanga sisi walimwengu ili akamatwe aliyemtengeneza hivi King Kiba. ALIKIBA wetu huwa si wa hivi. Huyu hapa kwanza Liza Kraski asema basi hiyo foundation wangempaka mwili mzima, halafu akacheka kwamba hiyo foundation angepakwa mwili mzima, lakini sio hivyo tu alivyo, sio hivyo kumfanyia ALIKIBA. Huyu asema kwamba Nifa akasema kwamba aliyempaka hiyo foundation msimkamate, nisimkamate mimi, okay, nisimkamate, tutafikishana mbali sana. Huyu hapa Busy Brown akisema kwamba hiyo makeup sijapenda kwa kweli, ALIKIBA wamemharibu na hiyo makeup kabisa. Yani huwa sio wa hivyo ALIKIBA wetu. Watu ALIKIBA wetu tulimzoea, lakini huyu hapana, si wa kwetu. Huyu hapa anaitwa Ima akisema kwamba hii makeup ameipaka mwenyewe au kuna mtu alaumiwe. Huu sio uungwana kwa kweli jamani, kama vile Kimbwengo amekosea sana. Yani hiyo makeup haijasimama mahali pake. ALIKIBA tuambie nani kakufanyia hili jambo tuamke naye. Wasema tatizo la wabongo wanapenda kuangalia ujinga tu. Why msupport mtu kwa wimbo wake mzuri? Mnaanza kutafuta mambo ya foundation ili iweje? Unasema kwamba umeona hiyo kapiga mwenyewe kwenye mwanga nje ndio mwili mzima ukatoka hivyo. Lakini wabongo wanaopenda kurukia vitu wanaendelea wanashadadia vitu ambavyo hata wajui. Wanasema kwamba linalosemwa na kuongelewa sana siku hizi ujue ndio training yenyewe huanzia hapo. Mengine wasanii hufanya kwa makusudi tu ili apate kudiskasiwa kwenye mitandao ya kijamii. ALIKIBA anafanya hivyo ili aweze kwenda mjini. Itakuwa akafanya makusudi kuweka makeup hiyo ili aweze kuongelewa na watu. Unasema kwamba ngoma ni kali, hayo mengine watajua wenyewe. Tunachotaka kujua sisi ngoma imetoka na ngoma ni kali, hivyo tu. Unasema kwamba eti jamaa kama Kimbwengo, da sijapenda kwa kweli. Kwa hiyo ALIKIBA amekuwa Kimbwengo jamani, makeup amefanania kama Kimbwengo. Wanasema kwamba sijapenda kwa kweli hata mimi. Acheni ushamba, amepiga juani. Angalieni jua na kivuli mwili mzima. Yaani mnaonekana ni Watanzania ambao hamjielewi, washamba tu. Wanasema kwamba kaka, soma comment kwenye clip iliyopostiwa. Wanasema kwamba huyu jamaa anaficha uzee jamani, ndio maana makeup kama hizo lazima aweke. Wanasema bongo mimi sihami kwa kweli, mambo haya hapana, niacheni tu. Wanasema mwacheni King Kiba, haiwahusu au amepaka vimbwengo au amefanana na chui, mwacheni ni yeye. Wasema wivu tu, kwani mazuri yote anafanya nani? Director Jose hajawahi kuwaga na kazi sio na malalamiko. Wanasema kwamba tena alaniwe aliyempaka hiyo kitu jamani, yani kawa kama mwali Lola. Wasema sisi tunachojua sisi ni ngoma ni kali, hayo mengine mtajua wenyewe.
Na kama mnamtukana mtukaneni, lakini sisi tunataka ngoma muikubali na muipokee, hicho tu, mengine mtajua wenyewe. Wasema kwani kabla ya kuposti hajachunguza video yake? Kiba kaisha jamani, hamna mziki huu tena, mbona kama kapakwa na swake. Wasema mie nimemwelewa tu huo wimbo, mambo ya foundation watajua wao. Wasema kimbwengo jamani, tena mwanetu wa Mimoshi hanaga hizo mambo za makeup, yani yeye anajiachia tu kama alivyo. Wasema chenu kima hajapakwa makeup, ni rangi ya hiyo video, mbwa nyie, komeni kabisa, mwache ubabaifu. Wasema ko ngoma hivyo kali hujaona, mnaamua tu kuongelea mambo ya kijinga. Ngoma ni kali jamani, hata kama kapakwa manini, ila ngoma ni kali. Anasema nyimbo ya Masingo ishatoka, ila Kiba anajua kuwafariji sana watu. Anasema angalia ngoma tamu sana, makeup haikuhusu. Wasema sikiliza wimbo, hayo mambo mengine ya makeup mwachie Zuena, hajarogwa Kiba, yuko live na mambo yanaendelea kama kawaida. Wasema kwa nini aongeze makeup bana, mbona yeye mwenyewe ni handsome tu, hata akijipaka mafuta, ma makeup ya nini, kujaribia tu. Wasema kaka jamaa kachawi sana, kaliwahi mwambia Diamond kwamba mwanaume tena wa Kiislamu hatakiwi kujipodoa na kuvaa kama vile. Leo naona kanavamia kopo la makeup, anajipaka ma makeup. Ni ujinga. Wasema kipande kidogo tu amshaanza kutafutana, tulieni dawa yoingie taratibu. Wasema ukiangalia hapo kulikuwa na giza lina penya penya, so sidhani kama eti hiyo ni makeup ambayo imemfanya aonekane hivyo, ni mwanga. Wasema achana na makeup, sikiliza ujumbe kwenye hiyo ngoma, umbwa nyie. Wasema kwamba nitegemea haya kwa msanii mchanga asiyekuwa kwenye lebo kama Kings, Wasafi au Konde Gang, lakini Alikiba mkubwa kabisa na wewe unafanya mambo ya ajabu kama haya, ni aibu sana. Wanasema kwamba mkamateni haraka mtu wa makeup jamani, akamatwe, amependeza sana, asema kawa kama wa form 4, yani ameonekana mtoto mdogo. Tunaangalia ngoma kali, mbona Mondi anapaka hadi wanja na lip shine, lakini Alikiba kuonekana tu hivyo, kelele zimekuwa ni nyingi kila kona. Mwacheni afanye kila anachojisikia kukifanya, nyie hayawahusu hata kidogo. Mwacheni King Kiba wetu, mwacheni afanye kila ambacho anataka kukifanya. Bwana wewe, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele hapo, utaigusa mara moja, manake unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapokupostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily.